A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah kwenye tafsiri yake At-Tafsiru al-Mizan, baada ya kufasiri aya ambazo nimezitaja, aliingilia kwenye kutaja bahthi aliyoiita bahthun riwaiyun, bahthi ya riwaya. Bahthi hiyo imetupelekea kwenye kuhakik baadhi ya maneno muhimu, na maneno yote ni muhimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyotumika katika Qur'ani tukufu. Katika maneno hayo ni hili neno alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ameweza kutupa taufik tukafanya bahthi zisizopungua sita zinazohusiana na neno alhamdulillah au neno alhamd. Bahthi yetu ya saba ni bahthi ambayo ameizungumza mwanawazuoni mkubwa na katika mufassirina wakubwa wa Qur'ani tukufu katika zama, katika karne ya 19 na karne ya 20, anayejiita au anayejulikana kwa jina la Muhammadu Sadiqi, kwenye tafsiri yake maarufu inayoitwa Al-Furqan fi Tafsiri al-Quran bil-Qur'ani was-Sunnah, ukurasa wa 89. Al-Allama Muhammadu Sadiqi anasema kwenye kulitafsiri neno alhamdulillahi rabbil alamin, anasema, anazungumza ya kwamba alhamdu, neno alhamdulillah na neno bismillahi katika upande wa daraja lina manzila sawa. Alhamdu walbasmala mutatabi'ani fil fadila. Daraja ya neno bismillahi rrahmani rrahim na daraja ya neno alhamdulillahi rabbil alamin manzila yake ni moja. Kwa nini? Anasema kwa sababu Qur'ani tukufu imeanza kwa bismillahi rrahmani rrahim, na imethibiti katika riwaya ya kwamba kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bi bismillahi rrahmani rrahim fahuwa abtar au ajdham au aqta. Jambo lolote ambalo halikuanza kwa bismillahi rrahmani rrahim, basi jambo hilo ni tasa, jambo hilo halizalishi, jambo hilo halina natija, jambo hilo limekatika, jambo hilo haliendelei. Kullu amrin dhi balin lam yubda fihi bibismillahi rrahmani rrahim fahuwa abtar au ajdham au aqta.
Jambo hilo lina mapungufu. Kwa hivyo ukianza jambo lako lolote ukalianza hujasema bismillahir rahmanir rahim, ujue tayari hapo una mapungufu. Na katika baadhi ya riwayat zinatuambia ya kwamba unapoanza jambo lako pasi na kusema bismillahir rahmanir rahim, shetani anakuwa ni mshirika wako katika jambo hilo. Sheikh Muhammad As-Sadiqi kwenye tafsiri yake ya Al-Furqan fi tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'ani was-Sunna anasema hili neno bismillahir rahmanir rahim na alhamdulillah muqtarinani fil fadila. Katika riwaya, na ni hadithu mustafid, kwamba neno alhamdulillah kutoka kwa mtume na kwa a'immatu ahlil bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, kwamba jambo lolote ambalo likianzwa mwanzo wake halikuanzwa na alhamdulillah fahuwa aqta abtar ajdham. Jambo lolote likianza na lisianzwe na alhamdulillah, basi jambo hilo lina mapungufu, jambo hilo halijakamilika, jambo hilo ni tasa. Kwa hivyo kama vile vile ilivyokuwa kwamba ni sunna na ni muhimu na ni jambo zito, jambo lolote likianza lianze kwa bismillahi, vile vile lianze kwa alhamdulillah. Na ndiyo maana Said Abbas al-Musawi, Mwenyezi Mungu amuhafidhi, wakati akitafsiri khutba ya Amiri al-Bulagha wa Rais al-Fusaha Amiri al-Mu'minin Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wakati akitafsiri khutba ya kwanza ya Ali, Ali anasemaje? Anaanzaje? Alhamdulillah. Haanzi bismillahir rahmanir rahim, anaanza alhamdulillahi alladhi lam yablugh midhatahu alqailun wala yuhsi na'amaahu aladun. Said Abbas al-Musawi amenakili hadithi hizi za kuthibitisha ya kwamba Ali kuanza khutba yake na alhamdulillahi ni sawasawa tu na kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Na ndio hili ambalo alizungumza As-Sayyid Muhammad As-Sadiqi katika tafsiri yake ya Al-Furqan ya kwamba bismillahir rahmanir rahim na alhamdulillahi rabbil alamin kwa fadhila daraja lake ni moja. Khutba yoyote ambayo haikuanzwa na alhamdulillah, haikuanzwa au na bismillah, khutba hiyo au maneno hayo yana mapungufu. Lakini si hivyo tu, unapolisoma neno alhamdulillah utapata ndani yake kuna hii lamu alhamdulillah, lamu ambayo maana yake inaenea kila hamdi, kila sifa ya mwenye kusifu, kila sifa ya mwenye kusifika. Kwa ibara nyingine nzuri, unaposema alhamdulillah umekusanya sifa zote anazostahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotamka neno alhamdulillahi rabbil alamin, huwa umekusanya kila ambacho anastahiki Mungu asifiwe, umekiingiza katika neno alhamdulillah. Kama kuna neno la kumshukuru Mungu kubwa, basi hakuna kama neno alhamdulillah. Na yeye Mungu anastahiki hivyo.
Kwa sababu yeye ni Allah, ni Ar-Rahman. Kwanza ni Allah, ni Mwenyezi Mungu, ni Ar-Rahman, ana tabia ya kuneemesha neema kubwa kubwa hapa duniani. Waongo wanafaidika na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wanaishi kwa kutapeli? Wangapi wanaishi kwa kula rushwa? Wangapi wanaishi kwa kula riba? Pamoja na hayo Mwenyezi Mungu hajawaua kwa sababu eti wanakula riba. Pamoja na hayo Mwenyezi Mungu hajawaua eti kwa sababu wanakula rushwa, bado wanaishi. Kwa nini? Kwa sababu katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ar-Rahman, lakini vile vile ni Ar-Rahim, ananeemesha neema ndogo. Mungu hana makosa siku ya Kiyama kumtia motoni ambaye hakufuata maelekezo yake na taratibu zake hapa duniani. Na mwisho, Mungu anastahiki kuambiwa alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Rabbul Alamin, la ilaha illa Allah. Unaona vilivyoko vyote duniani, kuanzia wanadamu mpaka miti mpaka wanyama, vilivyo na uhai na visivyokuwa na uhai, rabbuhum huwa Allah, bwana wao ni Mungu. Je, anastahiki kuambiwa alhamdulillahi au hastahiki? Maliki yaumiddin, Mungu anastahiki kuambiwa alhamdulillahi. Kwa nini? Ndiyo mmiliki wa siku ya malipo. Maliki yaumiddin, e wallah, siku ya malipo. Maulaya wa sayyidi zainun lilabidin wa sayyidun lissajidin dhu thafanati Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Alikuwa katika swala yake Al-Imamu Sajjad alikuwa akifika kwenye neno Maliki Yaumiddin, akisoma Suratul Fatiha alikuwa akilirudia rudia hili neno Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin, akilikariri zaidi ya mara moja. Mwenye kumiliki siku ya malipo, siku ambayo watu wote watakufa, watu wote watakuwa maiti. Malakul mauti atatoa roho za watu wote, atakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye la mahalla lah, hana maala wala makanata lah, wala hana sehemu wala jihata lah, wala hana upande. Atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, ewe Mungu wangu, viumbe vyako vyote nimekusha viua. Ataambiwa bado kuna malaika wakubwa hujawaua. Atachukua roho zao wote, atabakia Jibrail. Atakwenda kuitoa roho ya Jibril. Amemaliza kazi, amebakia Mungu mmoja na Azraili mtoa roho za watu. Azraili atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kila kitu kinachoitwa kiumbe nimekusha kimaliza. Mwenyezi Mungu atamwambia la, hapana, idhhab wabhath, nenda katafute, kuna kiumbe kimoja bado hujakimaliza. Azraili atakwenda mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, anatafuta ni kiumbe kipi ambacho bado hajakitoa roho. Atarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atamwambia bado kuna kiumbe kimoja hatokitoa roho. Atamwambia ya Rabbi, nimezunguka dunia nzima, sayari yote nimeimaliza, kwa madakika yote iko katika kiganja changu, ya Rabbi, mbona hamna? Mungu atamwambia malakul maut, mut ya malakal maut, ewe malaika wa mauti, ni zamu yako kufa wewe. Malaika wa mauti atakapohisi uchungu wa kufa atamwambia Mungu, lau ningejua ni hivi kufa, Ma qabaltu ruha ahadin min khalqik, nisingetoa roho ya mtu yoyote katika viumbe wako. Mungu atakuwa anasema mwenyewe, Maliki yaumiddin, mimi ndio mmiliki wa siku hii ya malipo. Limanil mulku lyaum, ufalme leo ni wa nani? Lillahi lwahidi lqahar la mujib, hakuna anayeweza kujibu. Nani atajibu hilo swali? Mungu ni mmiliki wa watu, ni mmiliki wa siku hiyo, duna siwa. Kwa hivyo lahu lhamdu fil ula wal akhirah wa lahu lhukmu wa ilayhi turjaun, kama ilivyo katika sura ya 28 aya 70. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, ndiyo mmiliki wa kila kitu, ndiye mwenye kuhurumia watu duniani na akhira, ndiyo Bwana wa kila kiumbe. Hakika lahu lhamdu fil ula wal akhirah. Alhamdulillah, sifa njema ni zake hapa duniani na kesho akhira. Lakini si hivyo tu, walahu lhukmu, yeye pekee ndiyo atakuwa anawahukumu watu, yeye pekee. Fayaumaidhin la yuadhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Siku hiyo ni siku ambayo hakuna atakayehukumu isiyokuwa yeye, hakuna atakayemfunga mtu kamba isiyokuwa yeye. Yauma naqulu lijahannama hal imtalaati, la ilaha illa Allah. Siku ambayo tutaliambia Jahannam, Jahannamu umejaa. Alafu angalia Jahannamu virozo na maajabu. Jahannamu haitojibu ikasema ya rabbi qad imtalaatu, ndiyo ewe Mungu nimejaa. La, Jahannamu itamwambia Mungu hal min mazid, kwani Mungu una ziada? Kama una ziada lete tu. Naudhu billahi min nari jahannam. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu alhukmu wa ilayhi turjaun. La ilaha illa Allah. Na sisi wote sote mwisho tunarudi kwake. Ujanja utakaokuwa nao baba, mwisho unarudi kwake. Werevu utakaokuwa nao, mwisho unarudi kwake. Wewe ni mheshimiwa, unajuana na watu wengi serikalini. Nani asiyekujua katika ofisi ya waziri mkuu? Katibu mkuu wa serikali, wewe ni rafiki yako. Mwanasheria wa nchi ni jirani yako. Baba yako mkubwa anaitwa Magufuli. Nani atakusogelea? Ilaihi turjaun. Mwisho yote ni kaburi, unarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Alafu Sheikh Abdallah, mwisho wa aya, thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Aya nzito, la ilaha illa Allah. Takhtasimun, mbele za Bwana wenu mkasharudi. Takhtasimun, shu takhtasimuna? Mukhasama ma'a man wa man wa man alhakimu fi hadhihi almukhasama? Almukhasama bainaka wa baina man dhalamta walhakimu huwa Allah. La ilaha illa Allah. Ni muhakama kati yako na wale uliowadhulumu. Maisha madogo, miaka 60, viji miaka 50, viji miaka vyenyewe havina raha. Ukiwa na pesa za kutosha, una balaa la pressure, una balaa la sukari, wanakuharamishia kila kitu. Hata kahawa anayoipenda Sheikh Muhammad Abdi pia wanakuharamishia.
Ukashaharamishiwa kahawa, una nini tena? Viji miaka 60 ambavyo kahawa ni haramu. Viji miaka 60 nyama ya ng'ombe iliyokuwa tamu ni haramu. Viji miaka 60 nyama ya kuku ina madhara kwako ni haramu. Inda rabbikum takhtasimun, mbele za Mungu anauliza, kwa nini umemdhulumu huyu? Kwa nini ulichukua pesa zake? Kwa nini ulimtukana? Kwa nini ulimwendea kinyume? La ilaha illallah. Kwa nini? Nani? Mbele za nani? Thumma innakum inda rabbikum takhtasimun. Maneno mazito na maneno makubwa. Kwa hivyo alhamdulillah, anayestahiki haya maneno ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni maneno yaliyokamilisha kila kitu, umekusanya kila jambo. Alhamdulillah ndiyo ufunguzi wa kitabu, ndiyo jambo la mwanzo, ndiyo aya ya mwanzo. Alafu angalia Qur'ani ya maajabu, imeanza na alhamdulillah, alafu angalia sura ya 10 aya ya 10, wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho wa maombi, watu wa Mungu wakiomba huanza na alhamdulillah, mwisho wanaishilia na alhamdulillah. Ndivyo watu wa Mungu walivyo. Alhamdulillah khairu tahmidi lillahi tabaraka wa taala. Neno alhamdu, hakuna sifa nzuri, hakuna jambo zuri la kumsifu Mungu kama alhamdulillah, kwa sifa safi alizowafunza waja wake almukhlasin. La ilaha illa Allah. Naomba hapa utulie kidogo. Katika jambo zuri, katika ibada nzuri waliofunzwa waja wa Mungu almukhlasin, sio waja wa kawaida almukhlisin, la, almukhlasin. Ibilisi alimwambia Mungu wakati alipolaaniwa akafukuzwa peponi, akamwambiaje Mungu? Akamwambia Mungu, sawa, I agree with you, nakubaliana na wewe kwamba mimi nimelaaniwa na kuanzia leo sitoingia pepo ya Mungu. Yes, I'm ready, but I tell you, lakini we Mungu nakuambia na kueleza uelewe, waja wako nitakuwa nao motoni, sintoingia peke yangu. La ilaha illallah. Angalia tahadi Ibilisi alivyokuwa hana adabu. Anamwambia Mungu, sawa, nimekubali, lakini na wewe nakuambia, la uzayyinanna lahum sirataka almustaqim. La ilaha illallah. Wao si wanasema wana dini? Si wanasema wanavaa vilemba vyeupe? Si wanasema wanavaa majoho safi? Mimi nitawakalia pale pale wanapokwenda msikitini, niko nao. Wao si wanaswali, niko nao. Ndani za swala zao, kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho, anafikiria kuhusu biashara zake zinakwendaje. Yes, niko nao. Wakianza kuswali mwanzo wa swala mpaka mwisho, ukimuuliza imamu amesoma sura gani rakaa ya kwanza, hakumbuki tena, kwa sababu ilipopigwa Allahu Akbar akaanza kuingia habari ya kununua chumvi. Chumvi je, nyumbani ipo? Ela nimeacha kwenye meza au sijaacha? Mpaka mwisho wa sala, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio anarudi pale, swala imekwisha. La aqudanna, nitakaa pale pale kwenye njia, sitokaa mbali nao. Na moja katika watu wanaokabiliwa na mitihani mikubwa ni watu wanaoitwa watu wa Mungu. La ilaha illallah, wana mitihani mikubwa, watu wanaofanya kazi ya Allah na mitihani mikubwa, mitihani mizito.
Kwa sababu wao wanaisoma Qur'an, wanasoma maneno ya Mtume na Ahlul Bait, wana mtihani mkubwa. Wao mashekhe na maulama ni mujtahidun. Nini maana ya ijtihad? Wamefikia level wanaweza kufanya mambo kwa rai zao, yani Qur'ani inasemaje na hadithi inasemaje, sawasawa ninavyoona ni hivi. Ayatullahi Bahjati rahmatullahi ta'ala alai, mmoja ya maraji na wanawazuoni wakubwa aliyefikia kiwango kikubwa cha uchamungu na kiwango kikubwa cha irfan na kiwango kikubwa cha taqwa na cha uchamungu, aliona ndoto mara mbili, kabla hajavaa kilemba na baada ya kuvaa kilemba. Akaona kwamba imefika siku ya Kiyama, kuna milango miwili ya kuingia peponi. Mlango wa kwanza na wa pili, katikati yake amesimama imamu wangu na kiongozi wangu Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Anasema mlango aliyokuwa amesimama Al-Imamu Al-Husayn, watu wanaopita kule ni wale watu waliokuwa wanasoma majlis aza, wanaelezea msiba wa Abi Abdullah Al-Husayn alayhi salam. Anasema wale walikuwa wakija, imamu anawauliza tu kazi yako ilikuwa nini? Anasema ilikuwa nazungumza habari ya msiba wako, watu wanalia na mimi ninalia. Sema ingia ndani. Wala hana habari ya kuhesabu ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Ukisema mimi ilikuwa kazi yangu ni kutoa fatwa, nakwambia nenda kule kwa yule babu yule. Unakwenda kwa Al-Imamu Sadiq. Ayatullah Bahjat anasema ule mlango ulikuwa mgumu sana. Anasema wale walioko pale wanahesabiwa. Anauliza mmoja mmoja, hebu niambie, wewe ulitoa fatwa kadha, hebu ilikuwaje, hebu nieleze. Ah, ilikuwa kadha. Kwa nini hukuona kadha kadha? Ah, mimi nilikuwa kadha kadha. Yani ni kazi kweli kweli. Huku ndio unaruhusiwa. Dakika na bwana rudi huko nyuma, naenda kwa wale mabwana kule kwa shughulikiwa mimi. Ndio maana katika riwayat al-Imam al-Hujja atakapodhihiri watu wengi watakaompinga na watakaokatwa vichwa ni yeye, ni watu wanaoitwa mashehe na watu wa dini, ndio watakuwa wapinzani nambari 1. Kwa hivyo ndugu zangu mnaoongoza dini, jambo mlolivaa ni jambo kubwa, si jambo jepesi. Maybe huenda ukadhania salatu laili zako unazoswali kila siku, kilio chako unacholia, lakini ikawa kumbe unawapoteza watu katika mtazamo wako na mwelekeo wako. Siku ya Kiyama unakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anakuambia yote uliyotenda ni uongo mtupu, ulikuwa unatenda ili jina lako lisifike na ili uzungumzwe kwenye vyombo vya habari. Matendo yako yote yameanguka. Kwa hivyo kunataka umakini wa hali ya juu. Ibilisi alipomwambia Mungu, waja wako wema nitawapoteza, akamwambia la illa ibadaka minhumul mukhlasin, waja wako mukhlasin, sio wenye ikhlasi, la, almukhlasun, waliotakashwa safi na salama. Hawa Ibilisi huwezi baba, hawa huwawezi hata siku moja. Na ndiyo maana waja aliyowasomesha Mungu wanaoweza kuitamka ikhlas, wa qulil hamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, sura ya 6:45, Sura ya 10 aya ya 10, sura ya 37 aya 182, sura ya 39 aya 75, sura ya 40 aya ya 65. Zote zinaelezea neno alhamdulillah. Na ukiangalia nyuma, wanaozungumzwa ni waja wa Mwenyezi Mungu almukhlasun, waja wa Mungu waliotakashwa, wamevuka kwenye kiwango cha ikhlas, wamekuja kwenye ngazi kubwa zaidi ya ikhlas. Aya nyingine Mungu anasemaje? Fad'uuhu mukhlisina lahu ddin alhamdulillahi rabbil alamin. Sura ya 40 aya 65. Muombeni Mungu mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakashia yeye dini peke yake, alhamdulillahi rabbil alamin. Alafu angalia hizi aya za alhamdulillah zimetajwa, zinaunganishwa na nini? Zinaunganishwa birububiyatin khassa, zinaunganishwa na Mungu kama mlezi na kama muangalizi wa watu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wafuasi wa Ahlul Baiti khasatan, ukijaribu kuisoma Qur'ani tukufu, ukijaribu kuliangalia neno alhamdulillah, utafikia natija ya kwamba neno alhamdulillahi rabbil alamin au neno alhamdulillah kwa daraja na kwa manzila liko daraja moja na neno bismillahir rahmanir rahim, na kwamba mambo yetu tunayoyafanya mwanzo mwisho yaanze, yakianza kwa bismillahi basi yaishilie kwa alhamdulillah, yakianza kwa alhamdulillah basi yaishilie kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Na hiyo ndiyo da'wa ya almukhlasin, ndiyo da'wa ya watu wema na watu waliokuwa safi na watu waliokuwa salama ambao hawana matatizo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ni kwa sababu ya ulezi wake, ya umiliki wake, ya huruma yake ambayo yeye peke yake ametupa na wala hapana mwingine ambaye ametupa kiwango kama hicho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawat 3 marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.